Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Geita imetoa hukumu ya kesi tatu tofauti baada ya washtakiwa kukiri kosa dogo la mauaji ya kutokusudia, ikiwemo la mwanaume mmoja aliyemuua mkewe kwa kumchapa viboko baada ya kutumia fedha za matumizi ya nyumbani kunywea pombe. Katika kesi hiyo namba 74 ya mwaka 2023 iliyokuja kwa ajili ya kusikiliza hoja za awali, mshtakiwa alikiri kosa la kuua bila kukusudia kinyume na kifungu cha 195 kifungu kidogo cha kwanza na 198 cha kanuni ya adhabu sura 16 fanyiwa marejeo mwaka 2022. Akitoa hukumu hiyo, jaji mfawidhi wa mahakama hiyo Kelvin Mhina amesema mahakama imemtia hatiani mshtakiwa kwa kosa la kuua bila kukusudia, na kutokana na mazingira ya kesi, uchunguzi wa daktari na utetezi wa mwanasheria wake, mahakama imeona anastahili kupunguziwa muda wa kifungo na kumfunga kifungo cha miaka 2 jela. Katika mahakama hiyo hiyo, Jaji Mhina amemhukumu Monica Juma mwenye umri wa miaka 45, mkazi wa kijiji cha Songa Mbele wilaya ya Chato mkoani Geita kifungo cha miaka 3 jela baada ya kutiwa hatiani kwa kosa la kumuua mumewe kwa kumpiga na kitu chenye ncha kali kichwani na kusababisha kifo chake. Awali mwendesha mashtaka wa serikali Scholastica Tefe akisaidiana na Deodata Doto akisoma hoja za awali ameieleza mahakama kuwa Oktoba 22, 2023 huko kijiji cha Songa Mbele mshtakiwa alisababisha kifo cha mumewe Bahati Mashala kutokana na mgogoro uliotokana na marehemu kuuza mazao yaliyolimwa na kutumia fedha alizopata kunywa pombe. Wakati huo huo, Mahakama Kuu Kanda ya Geita imemtia hatiani Paulo Kuyunga mwenye umri wa miaka 20, mkazi wa Tambukareli mjini Geita na kumhukumu kwenda jela miaka 5 baada ya kukiri kosa la kuua bila kukusudia. Kuyunga alishtakiwa kwa kosa la kumuua bila kukusudia rafiki yake Lokman Abubakari kwa kumchoma kisu katika eneo la shingoni na kifuani baada ya kutokea ugomvi wa kudaiana chenchi ya shilingi 10,000. Mshtakiwa amekiri kutenda kosa hilo kinyume na kifungu cha 195 kifungu kidogo cha kwanza na 198 cha kanuni ya adhabu sura 16 iliyofanyiwa marejeo mwaka 2022. Akitoa hukumu hiyo, Jaji Mhina ameeleza mahakama kuwa maeneo aliyochomwa marehemu ni maeneo hatari na kuwa pamoja na kukiri kosa kwa lengo la kutenda haki, mahakama imempa kifungo cha miaka 5 jela ili iwe fundisho. Kutoka mjini Geita, Rehema Mato, Mwananchi Digital.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na Bima Pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.